Ni katika mkutano wa viongozi waliochaguliwa chini ya mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya, ambapo viongozi hao wamewateua Opiyo Wandayi kama kiongozi wa wengi bungeni, naye Robert Mbui akichaguliwa kama naibu wa kiongozi wa wengi, Junet Mohamed akipewa nafasi ya kiranja wa wengi, naibu wake akiwa ni Sabina Chege.
We now have the pleasure to unveil the leaders of Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party in the 13th Parliament. At the level of the National Assembly, we announce the leader of majority as Honorable Opiyo Wandayi. We announce Deputy Leader of Majority, Honorable Robert Mbui, the Chief Whip, Honorable Junet Mohamed, Deputy Chief Minority Whip, Honorable Sabina Chege.
Katika uongozi wa Seneti, wanaazimio wakimchagua seneta wa Kilifi Stewart Madzayo kama kiongozi wa walio wachache, naibu wake akiwa ni Enoch Wambua, seneta wa Isiolo Fatma Dullo akichaguliwa kama karanja wa walio wachache, Edwin Sifuna akichaguliwa kama naibu wake.
At the Senate, because we recognize we are down by only one senator, the leader of minority as Honorable Stewart Madzayo, Senator for Kilifi, and Deputy Leader of Minority, Honorable Enoch Wambua. Chief Minority Whip, Honorable Fatuma Dullo, Senator for Isiolo, and the Deputy Chief Minority Whip, Honorable Edwin Sifuna.
Viongozi hao aidha wamelalamikia hatua ya Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC kwa kile wanasema ni kukandamizwa katika nafasi za uteuzi katika bunge la kitaifa, seneti na bunge za kaunti, wakisema wana Kenya Kwanza wanapewa nafasi mingi bila kuzingatia idadi ya viongozi waliochaguliwa.
We have noted several cases of disproportionate allocation of nomination slots for MCAs to political parties across the country. For instance, in Tana River County, Ford Kenya won one MCA seat and was allocated one nomination slot. In the same county, Wiper Democratic Movement won two MCA slots but was not allocated any nomination slot. And I think this list is growing by the day. So you wonder what is really happening with IEBC. Is it business as usual? Several attempts to have dialogue with the IEBC to resolve these issues have not been successful. We demand that the IEBC moves with speed to correct those anomalies.
Viongozi hao aidha wakisema kuwa hawataki nafasi zozote katika uongozi wa serikali, wakisema kuwa wanapania kutekeleza wajibu wao kikamilifu kama upinzani, huku wakimsuta Rais William Ruto kwa ongezeko la gharama ya maisha, haswa ongezeko la bei ya mafuta.
Let it be known to all and sundry, the leaders in Azimio Oka are not interested in any jobs whatsoever from the executive. We already have a lot of work to do, as we have demonstrated even this afternoon, keeping the executive under check.
Aidha wakisema kuna njama ya kuwaondoa makamishna wanne wa IEBC waliojitenga na matokeo wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera, wakisema wana Kenya Kwanza wanajaribu kuingilia utendakazi wa tume huru ikiwemo pia tume ya mahakama. Dennis Mwendwa, Undugu TV.